Hii ni Mwananchi Digital, mimi naitwa Innocent Mashauri. Karibu kwenye habari za kimataifa leo tarehe 30 ya mwezi wa 11 mwaka 2020. Kiongozi wa kundi la waasi la TPLF la kaskazini mwa Ethiopia amesema leo kwamba bado vikosi vyake vinapambana karibu na mji mkuu wa jimbo hilo la Tigray Mekele baada ya kudhibitiwa na vikosi vya serikali. Debretsion Gebremichael pia amewaambia waandishi wa habari kupitia ujumbe mfupi wa simu kwamba baadhi ya wanajeshi wa Eritrea wanaopigana bega kwa bega na wanajeshi wa serikali kuu ya Ethiopia wamechukuliwa mateka na vikosi vyake. Msemaji wa Waziri Mkuu Abiy Ahmed, Billene Seyoum, ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba kujibu uongo wa kundi dogo la wahalifu sio lengo la serikali. Kadhalika, serikali ya Eritrea haijatoa tamko lolote kuhusu madai yaliyotolewa na TPLF. Madai ya pande zote mbili za mgogoro huu ni vigumu kuthibitishwa. Shirika la Afya Duniani WHO limesema idadi ya vifo vinavyotokana na malaria itapindukia ile inayosababishwa na COVID-19 katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara kutokana na kutatizwa kwa huduma za kukabiliana na ugonjwa huo unaosababishwa na mbu. Katika ripoti yake ya mwaka, WHO limesema zaidi ya watu 490,000 duniani kote na hasa watoto wachanga katika maeneo ya nchi za Afrika walifariki kwa malaria mwaka jana, na ugonjwa wa COVID-19 unaweza kuhatarisha kuongezeka kwa idadi hiyo mwaka 2020. Mkurugenzi wa WHO anayehusika na mpango wa malaria, Pedro Alonso, amewaambia waandishi wa habari kwamba ongezeko la vifo vitakavyosababishwa na malaria linaweza kuwa kati ya watu 20,000 mpaka 100,000 katika nchi za kusini mwa jangwa la Sahara, ingawa idadi hiyo itategemewa jinsi shughuli za huduma za kukabiliana na ugonjwa huo zitakavyotatizwa kufuatia janga la korona. Mahakama ya Korea Kusini imemkuta na hatia na kumhukumu kifungo cha miezi 8 rais wa zamani wa nchi hiyo Chun Doo-hwan na kumchafulia jina mwanaharakati wa zamani wa kutetea demokrasia anayehusika kuipinga serikali ya rais huyo katika miaka 1980. Kesi hiyo ilisimamishwa kwa miaka miwili na kwa maana hiyo rais huyo wa zamani mwenye umri wa miaka 89 huenda asitumikie kifungo hicho jela. Kesi hiyo imefanyika katika mahakama ya mji ulio kusini magharibi mwa Gwangju ambako mamia ya watu na pengine maelfu inaaminika waliuawa wakati raia walipoamua kusimama kidete dhidi ya serikali ya kimabavu ya Chun mnamo mwaka 1980 na kukabiliwa na nguvu kubwa ya polisi na vikosi maalum pamoja na vifaru. Maafisa wanne wa polisi nchini Ufaransa wanaoshikiliwa kufuatia tuhuma za kumpiga muandaaji wa muziki mwenye asili ya Kiafrika wamewekwa chini ya uchunguzi rasmi wa kisheria nchini humo. Mashirika ya habari ya Ufaransa AFP na France Info yameripoti leo kwamba maafisa wawili kati yao wataendelea kushikiliwa wakati wengine wawili wako chini ya uchunguzi wa kimahakama. Mwendesha mashtaka wa Paris Remy Heitz amesema mashtaka yatakayowakabili maafisa hao ni pamoja na kutumia lugha ya kibaguzi kwa matumizi ya nguvu ya kukusudia kwa kutumia silaha. Siku ya Jumamosi, vurugu zilizuka mjini Paris wakati wa maandamano ya kupinga matumizi ya nguvu kupitia kiasi cha polisi baada ya Rais Emmanuel Macron kusema siku ya Ijumaa kwamba picha za tukio linalodaiwa ni kipigo cha polisi zimeiletea fedheha Ufaransa. Iran imefanya maziko ya mwanasayansi wake aliyeuawa hivi karibuni nje ya mji mkuu wa Iran, Tehran. Televisheni ya taifa imeonyesha shughuli hiyo ya maziko ya Mohsen, mwanasayansi alianzisha mpango wa nyuklia wa jamhuri hiyo ya Kiislamu mwanzoni mwa miaka ya 2000. Jeneza la mwanasayansi huyo limesindikizwa na jeshi maalum la heshima mbele ya jukwaa ambako ilisomwa Quran tukufu katika eneo la wazi la Wizara ya Ulinzi mjini Tehran. Mohsen aliuawa katika shambulio la kijeshi siku ya Ijumaa nje ya mji mkuu wa Tehran. Na hizi ni habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri.